Yaani nimenunua shamba kama leo kwa hela ya mkopo, kesho yake kijiji kinaniandikia barua, njoo usafishe shamba lako linahatarisha maisha, ni pori kubwa. Jamani, kumbe walikuwa nayauza ili watu tusafishe, na mimi hela ya kusafisha sina, yote nimeitumia ya mkopo kununulia shamba. Si haba, 2008 nikasafisha, 2009 nikasafisha, 2010 naenda tena kusafisha, ni hela inatoka mfukoni. You have to apply for an overdraft facility sometimes ili usafishe, lakini hakuna kinachoendelea. Nikakuta watu wale waliowekwa, vijana waliowekwa kusafisha, mmoja akaniambia, mama, kwa kweli umetuajiri mwaka jana, mwaka juzi umetuajiri tunasafisha mashamba yako, kwa nini usifanye kitu hapa? Na mimi ni msikilizaji, mjue kuna wasemaji kama wakina Harris, lakini kuna wasikilizaji kama wakina Mama Rachel. Yaani akisikia tu linaanza kumsumbua. Yule kijana akaniambia, mama, hapa unaweza ukafanya shule unajua. Hapo hapo nikasema yes, God has answered me. This is the project I'm going to do. Yeah? Yaani ili click, unajua inachoma mpaka moyoni kwamba this is the project I'm going to do. Kwa hiyo nikamwambia safisheni, safisheni. Nikaanza sasa kuhangaika, nitafanyaje ili nipate hela angalau nianzishe darasa moja tu la shule. Lakini ukumbuka huko ni porini. Kwa hiyo nikaanza kufikiria, hivi watu watatoka mjini kweli waje huku Kibaha? Kichwani kwangu nikasikia jibu, make it a boarding school. Boarding school lazima uwe na bweni, lazima uwe na nini. Lakini nikasema anyway, kama Mungu amejibu atafanya. Nikaanza kufanya feasibility study ili niweze kufanya proposal nipewe mkopo. Mkopo sasa wa nguvu, acha ule wa kununua shamba nilikuwa nimeshamaliza kuulipa kwa sababu haikuwa hela nyingi by that time. Nikafanya feasibility study yangu, nika involve wataalam, nikapata mkopo wa kwanza kabisa. Kwa sababu mradi ulikuwa umetulia, yani umeenda shule. Nikaanza kujenga majengo pale. Nimejenga majengo nikijiaminisha kabisa kwamba day one wanafunzi watafanya nini? Watajaa. Majengo yako pale, nimeshafanya usajili. Nimeenda mahali ambako wanafunzi wengi wanaenda kutafuta shule. Nimeulizia watu wakaniambia, yani watu watakuja kufanya interview, wewe acha vipeperushi vyako hapo, fanya kila kitu. Andaa, wasiende kule Limbali, chukua holi hapa. Shingapi holi? 300,000. Estimation watajaa wale wapambe. Unajua wapambe anaweza akakutia moyo mpaka ukakubali. Nikalipia holi 300,000. Tangaza tangaza siku ya interview. Nimesimama mlangoni, hakuna mwanafunzi aliyekuja kufanya interview. Patupu. Umelipia 300,000. Where did I go wrong? Ndio swali langu likawa, nimefanya nini? Mbona wanafunzi wakaja, wanafunzi fulani watatu tu, na wenyewe ni wale ambao wazazi wao wanasema kama kuna mahali wanafanya interview nitakulipia, you just go. Because I want you to prove to me kwamba you can do as many mitihani as possible. Hiyo ilikuwa 2011, maana ndio imeshasajiliwa. Nikawa na wanafunzi watatu. Na wanafunzi watatu lazima uwe na walimu wote, si ndio? Hakuna, huwezi ukawa na wanafunzi watatu ukasema niwe na mwalimu mmoja, kwa sababu kuna masomo mbalimbali, kuna chemistry, kuna biology, mwingine sijui amechukua nini education, sijui vitu gani. Kwa hiyo nikawa na walimu wengi kuliko wanafunzi. Sina hata hela za kulipa, maana hela ni school fees. Yaani I'm telling you this kwamba everything in a struggle. Yaani you have to go through hard way. There is no smooth run. Lakini usikate tamaa. Otherwise today nisingekuwa founder, si ndio? Nisingekuwa na project ambayo inaenda mwaka wa 7 wa kutoa form 4. Kwa hiyo nikakaa 2011 nikapiga mahesabu temi ya kwanza, mikopo tu inawalipa walimu. Wale wanafunzi ni kama tuko nao ndani, maana mnatoka mnaweza mkawafuata huko huko chumbani mkawafundisha. Yaani hapo hapo wamelala, mwalimu akaenda kitandani kwake wakafundishana wakamaliza. Nikapiga mahesabu nikasema no, hawa wanafunzi lazima niwatafutie mahali pengine, nianze upya, kuna mahali nimekosea. Nikawatafutia shule.
Mahali pengine. Nikaenda nikaomba wazazi, jamani naombeni msamaha. Nilitamani sana wawe hapa. Wakati huo wazazi wameshapapenda mno, maana watoto wananenepa. Si unajua wako watatu tu, kwa hiyo tunakaangiza ile mbaya. Yaani ukisikia hiyo harufu sio sekondari tunazozijua. Wazazi, bana vumilia tu utapata hivyo hivyo, mbona watoto wanaelewa? Nikasema ni kweli wanaelewa, lakini nimefika mahali nimetokota, yani haiwezekani. Kwa hiyo wale watoto wote nikawapeleka, nikawahamishia shule nyingine, nikasema naanza upya. Graduation za mwaka 2011 nilikuwa kama mwenda wazimu. Kila graduation ya shule ya primary nilikuwa nahudhuria. Sasa nikaprinti vipeperushi vingi, nikaamsha watoto wangu wote kwamba tutaenda kugawa kwenye source, kwa sababu source ya secondary ni primary school, si ndio? Sometimes unaweza ukaenda tu barabarani ukagawa kipeperushi kwa mtu ambaye hakimuhusu, akaona picha tu akakiweka pembeni, lakini when you go to the source ambao ni primary school, that is when the results started to come. Kwa nikafanya tukagawa 2011, interview yetu ikajibu, watoto wakaja sasa from all over Dar es Salaam, I may say. Tuko Kibaha, lakini mambo yetu mengi tulikuwa tunafanyia Dar es Salaam kwa sababu ndio hapo ninapoishi.